Bana, kwenye line tuko na Faiza Ally, mfanya biashara ambaye sasa hivi tunamuona na anazidi kupambana kama mtoto wa kike. Faiza, habari?
Nzuri, habari yako?
Salama, mzima mama.
Mzima, za kwako?
Biashara miza kwangu salama. Biashara zinasemaje?
Fresh tu, tunaendelea vizuri.
Tuliona 2021 mambo yalikuwa mengi, uviko 19 ukatuzuia kufanya masuala yetu ya biashara. Vipi mwaka huu 2022 tumejiandaaje kwenye hili?
Rudia tena.
Nasema tunaona 2021 mambo yalikuwa ni mengi sana, mara mambo ya COVID yaliingia hapo na tukaona ukarudi ukashindwa kufanya biashara. Tunataka tufahamu 2022 umejiandaaje kwenye biashara yako?
Nimejiandaa vizuri, yaani kiufupi toka COVID ianze ni kwamba mambo hayako kama yalivyo, lakini kikubwa ni kuendelea tu kupush. Kwa sasa hivi bado hali hazijabadilika kiasi cha kuanza kuzungumzia kwa utofauti, kwa sababu kama sisi wafanyabiashara ambao tunategemea China, bado China kuna virus wapya, kwa hiyo bado tunaendelea na hali ile ile iliyopo, ila ni kujipa nguvu tu ya kuendelea kupush ili tukuze majina yetu kwenye biashara.
Ndio. Okay, kuna watu ambao labda wanakutazama na wanataka labda kufikia wewe sehemu ambapo ulipo, unalipi la kuambia Faiza?
Ni ngumu kwa kweli kumwelezea mtu process ulizopita ulipofika, zaidi ya kutaka tu kuambia kwamba watu biashara sio rahisi kama wanavyoifikiria na pia sio ngumu kama wanavyoifikiria. Biashara inataka moyo, inataka nguvu ya ziada, inataka umakini. Biashara inataka mapenzi pia, kwamba sio kwamba ikitetereka basi unaacha.
Ndio.
Maanake wafanyabiashara wanaoanza ni wengi, lakini wanaosimama kwenye biashara ni wachache.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo biashara inatakiwa uwe na nguvu ya ziada, uwe mvumilivu, yani uweze kubeba matukio yote, kwa sababu biashara haileti faida kila siku. Kuna wakati inaleta hasara mpaka inakupa madeni, mpaka inakupa umaskini. Kwa hiyo sio rahisi, lakini pia siwezi kusema kwamba ni ngumu sana. Yaani ni nyakati, makosa, kujifunza, vyote vinajenga mfanyabiashara kuwa mfanyabiashara mzuri. Kwa hiyo hata changamoto ni sehemu tu ya kujifunza, ni sehemu ya kuimarika.
Okay. Hongera sana na unaona unaendelea kupambana kwa sababu ni mama pia ambaye sasa hivi tunaweza tukasema Faiza ni single mother, lakini tunaona upambanaji wako unazidi kukua kila itwayo leo. Nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio yangu kwanza ni watoto, kwa sababu watoto wangu wananiangalia na mimi mwenyewe binafsi napenda maisha mazuri, ndio maana huwa hata napenda kujisafirisha, maybe kujipeleka holiday. Sio wakati wote unajipeleka kwa sababu unaenda kuenjoy, unajimotivate kufanya vizuri zaidi, kwa sababu unapoenda unakuta watu na familia zao wana enjoy life, na wewe unapenda maisha mazuri. Kwa hiyo hata kujipeleka sehemu nzuri ni moja ya kujimotivate ya wewe kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni lifestyle ambayo naipenda, ni watoto wangu na familia yangu kwa ujumla wananipa nguvu yani ya kufanya vile ninavyotaka kufanya ili niweze kuishi maisha ninayoyapenda. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, enjoyment pia ni sehemu ya kujimotivate kufanya vyema zaidi. Hizo ndo sababu ambazo mimi zinanifanya nizidi kudumu kwenye kufanya kazi, kwa sababu huwezi kupata unachotaka kama huna kipato, na kipato hakiwezi kuja kama hufanyi kazi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Okay, sasa jana kwenye pitapita zangu bwana huko Instagram nilipita kwenye page ya RiyamaAlly bwana, nikakuta ameposti video yako, then kuna ujumbe ambao aliweza kuandika akisema kwamba yani alikuwa kama anakushauri kwamba uachane na ujana mwingi kwa sababu tayari we umri umeshakwenda. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili ambalo Riyama aliweza kuliposti?
Yaani mimi sio Riyama tu, yaani Watanzania wote kwa ujumla na dunia wategemee kuona maisha yangu ninayoyapenda bila kujali umri wangu wala status yangu. Mimi nitaishi vile ambavyo najisikia furaha. Kwa hiyo alichoposti Riyama, nilikuwa zangu Uturuki, Again, najipa good time, nikajipeleka kwenye mabafu ya Kituruki and I paid for that. Kwa hiyo nimeenjoy, nikashare video. Kama yeye kwake ni big deal, basi mi kwangu ni kitu kidogo sana ambacho kuona hata kama hisi yani.
Okay. Kumbe ile tulikuwa Uturuki ile.
Yes.
Na tunaomba utupe experience ya mabafu ya Uturuki na mabafu ya Kiafrika kwa sababu Faiza umetembea nchi nyingi kidogo.
Yeah, mabafu ya Uturuki ndo kama vile wanawake wanakaa, yanaitwa tamam. Wanakaa hamam, yanaitwa hamam, yani wanakaa kama kundi la wanawake. Tuseme tu kama unaweza kusema mfano kama zamani au mpaka sasa hivi vijijini bado unaweza kukuta wasichana watano sita wanaoga kisimani. Sasa kwa sababu dunia ya kwao wenzetu wameendelea zamani kidogo, kwa hiyo ndio maana unakuta wamejengea sehemu na wameweka kama vibaraza hivyo. Na hata wanaume wanafanya vile, ni moja tu sehemu ya, yani ni kawaida sana, sioni hata kwa nini mtu anachukulia big deal. Kwa hiyo ni moja ya, ni kama hapa unaenda sauna maybe na marafiki zako kadhaa.
Yeah.
Ya hapa tunaenda zetu sauna, tunakaa tunapiga story huku tunaoga nini. Kwa hiyo it was just something like that. Yaani sio kitu kikubwa, sema labda kushare ndo tatizo kwa Watanzania.
Okay, una lipi la kumwambia Riyama kwa kitu ambacho labda alikiposti kwenye Instagram yake kwa kuzungumzia wewe?
Sina cha kumwambia, naweza tu kumwambia yaani atofautishe tu maisha, yeye aangalie tu maisha yake na mimi, yani hatufanani. We are two different people. Kwa hiyo mimi na yeye ni tofauti.
Okay.
Mimi mwenyewe naangalia vitu vyake pia na kwa simuelewi, lakini I respect her because ni yeye, yani ni maisha yake. Kwa hiyo naye tu anaheshimu.
Sawa sawa. Niliona bwana kwenye Instagram yako ulisema kwamba unatafuta mwanamume na ila unataka mwanamume ambaye ni mchapakazi, sio wanaume ambao wanalelewa lelewa. Ni nini ambacho labda ulikiona dada Faiza? Hebu tufafanulie hili.
Amna nilichokiona, mi napendaga tu hard working men, yani kumzungumzia mtu wala nini, yani napendaga tu nikiona hivi kijana anafanya kazi nakuwa na muadmire. Kwa hiyo huwa napenda nitakapokuwa na mume nikijaliwa niwe na mtu wa namna hiyo, kwamba yani yeye anafanya hichi, mimi nafanya hichi, tunaweka wote mkate mezani. Sio tena nimchukue kijana tena nianze kuongeza mtoto mwingine watatu kwenye familia.
Kabisa.
Hapana, kwa sababu wote uwezo tunao, unajua eh? Kwa kama uwezo tunao, hata kama mwenzako anakuwa hawezi, labda hana kazi, hana hela, hana nini, kama mimi na uwezo kidogo namwezesha au namvuta, bwana njoo tufanye kazi yote ofisini kwangu.
Okay.
So something like that, yes.
Sawa, lakini pia niliona pale kwenye ule ujumbe ambao uliweka, kuna sentence ambayo ulisema kwamba hauhitaji mume ila unataka mtu ambaye wa kuishi naye tu, yani awe kama ni yani ni mshikaji ambaye yani mtakuwa kwenye mapenzi. Ni kwa nini hauhitaji mume tena Faiza?
Mi huwa napenda sana kumwangalia Oprah Winfrey. Ni role model wangu. Yeye ana life partner mzuri tu, anaelewana, wanaishi pamoja nini. Yaani nataka niishi na mtu, unajua ndoa imekuwa kama vile kifungu fulani hivi, kwamba yani huyu kwa sababu kanioa ndoa kwangu hadi nife, au kwa sababu nimeolewa naye ndoa kwangu hadi nife. Sasa mi nataka ni ile kutoka tu moyoni kwamba hatujaoana but hey, we are together and you are free to go when you are done with me. Sitaki nikung'ang'anie hata kama mapenzi yameisha, so not necessary, labda kama nitakayekuwa naye ataona kwamba ni lazima, lakini to me sio kitu ninachokiweka cha kwanza kwenye maisha yangu.
Okay.
Ikitokea sawa, kisipotokea sawa, but yeah, kuwa na life partner ni kitu muhimu.
Sawa sawa. Kwa hiyo tutarajie kwenye maisha ya Faiza Ally tusije kutegemea kabisa akaja akafunga ndoa ama pingu za maisha.
Hapana, siwezi kusema hivyo. Unajua maisha anayajuaga Mungu tu yanavyoenda. Mi na wewe hatujui kesho itakuwaje. Anything, anytime things can change, but kama kikibadilika for good then why not?
Okay. Basi mimi nakushukuru sana kwa time yako na kutakia siku njema, mfanyabiashara mpambanaji, mwanamke ambaye anazidi kupambana kila itwayo leo.
Sawa, asante sana.